Just remember the time that I invested.
Licha ya kuwa tayari video ya msanii Harmonize amekwisha achia Single Again, lakini kumekuwa na ujio mwingine na huenda hii kani kubwa zaidi ya kile ambacho umekiona kwenye wimbo ambao unafahamika kama Single Again, lakini pia na video yake. Kile ambacho umekisikia, anataka kuwa mwenyewe hivi sasa, mambo ya mahusiano hataki, na tunafahamu historia yake kidogo kwenye mahusiano imekuwa ndefu, ni kama movie hivi. Sasa ujio wake ambao amesema kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ameamua kuja na short film. Short films hapa naongelea video au movie fupi ambayo itaelezea kwa nini kaamua kuwa single, na anatamani sana mashabiki zake waweze kusikia historia yake hiyo ya mahusiano. Sasa nitakuwekea video usikie mwenyewe kwa kifupi zaidi jinsi ambavyo anazungumza, lakini na video ambayo ameishare pia kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ambao unasema hivi: short films, hapa akasindikiza emojis hapo za kopa dunia pamoja na eagle akiwa anafurahi, alafu akaendelea kwa kusema will explain more, I can't wait, link on bio, my first film ever. Anawaambia mashabiki anashindwa kuvumilia, na watu waende kwenye ukurasa wake wa YouTube, huko ndio filamu yake ya kwanza. Sasa tazama video hiyo then tunarudi hapa.
Damn. I never thought, I never knew. Love, love, one of the beautiful things can change, time to be very painful like this. I guess my mom was right when she said, it's too early for me to get to know somebody who loves me for real, like for real. I just remember the time that I invested to her. Forget my money. The most beautiful thing, the most important thing is love that I give to her. Damn.
Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na umepata nafasi ya kusikia na kuona kile ambacho msanii Harmonize amekishare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kinachia comment yako, utakometisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.